Vifungo vya wapi? Vya mwilini. Leo ninaenda kufundisha vifungo vya mwilini. Hata kama unaandika, nikiona mtu anaandika huwa nabarikiwa naye sana, maana najua huyu kesho watamsalimia kwa heshima, kwa sababu anaelewa baba anasema nini. Sema amen tena. Na watoto walivyo ndivyo baba alivyo. Napenda mwe watoto wangu wa kiroho mtakaofanikiwa hapa duniani na mbinguni. Sema amen tena. Wanasema hata mali zako, afya yako ukimkabidhi Bwana, finishing yake itakuwa nzuri sana. Sema amen. Mungu akubariki. Kwa wewe usionijua, anaitwa Mchungaji Jackson, namtumikia Mungu hapa Mabwepande, Bunju, Dar es Salaam hapa Tanzania hapa ya mwilini. Mara nyingi huwezi kwenda mahali popote kuomba kazi kama hauna mwili, itakuwa ni kichekesho. Na huwezi ukatangaza mwenzetu nataka nioe kama hauna mwili. Na vile vile huwezi ukasimama hapo kaanza kuhubiri kama hauna mwili. Kwa hiyo kumbe na mwili ni wa muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Sababu mwili pasipo roho, pasipo mwili vile vile nguvu ni ndogo. Nisikilize vizuri. Kwa nini majini yanakuwa hayana nguvu kwetu, hasa kwa mtu ambaye yuko rohoni vizuri na yuko mwilini vizuri? Yanakuwa hayana nguvu kwa sababu hayana mwili. Unasikiza vizuri?
Amen.
Na hata adui shetani ili aweze kuharibu maisha ya mtu vizuri sana, lazima atafute kichaka fulani mwili, aingie kwenye ule mwili, alafu sasa aweze kumpiga mtu, kumshambulia.